Alone, our sign language interpreter tonight is Meresha Owiti. Let's begin on the campaign trail, where Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate Raila Odinga today led the Azimio team in blasting the UDA presidential candidate, Deputy President William Ruto, saying he has no respect for his boss, President Uhuru Kenyatta. Speaking in Homa Bay County, Raila Odinga also came to the defense of President Uhuru Kenyatta, saying he had been able to achieve more even with the absence of his estranged deputy. Raila Odinga also called on his Nyanza community to turn up in large numbers to ensure he wins in the August 9th general election. KTN's political affairs reporter Emmanuel Tor starts the broadcast tonight.
The dust that was kicked up Saturday between President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto is yet to settle. Sunday, the Azimio presidential candidate Raila Odinga was speaking at his home turf of Homa Bay County, launching a scathing attack at Deputy President William Ruto over his sentiments on his boss, President Uhuru Kenyatta.
Ni suspend yeye kwa sababu ya ile ulaghai ambayo alikuwa amefanya kwa mambo ya mahindi, lakini Kibaki akamwokoa. Kibaki alimsaidia yeye. Kwa hivyo Ruto has no moral authority to talk to Kenyans about bringing down the cost of food. He is not. He's the cause of it. He cannot be the solution. The solution lies elsewhere.
Hayo maneno ambayo tumeyasikia ikizungumzwa na deputy president wa nchi nzima, aibu hiyo ya aina hiyo isije kamwe ikaonekana Kenya hii.
Leo tumesoma 2017 alikuwa na nia ya kupiga Uhuru makofi, si walikuwa wamekosana? Hii mambo ingine si ni udaku?
Unaweza chagua mtu akiwa rais ya Kenya, mtu ambaye anaweza piga president kofi.
The onslaught did not stop there.
In the manifesto, there's nothing about corruption. Anybody who has been charged with corruption is being followed politically. To them, anybody who has stolen public property is just being persecuted because of his political beliefs.
Hatuwezi pigia mtu kama huyo kura. Hakuna kura tunaweza pea Ruto. Ni mtu wa kupiga watu makofi.
Na yeye ndiye amefanya the cost of living iende juu. Huyu baba akiingia, bei ya unga itakuwa ni nusu ya bei ya unga saa hizi.
The leaders also alleging that Ruto had planned to impeach President Kenyatta immediately after the 2017 general election. Reports of Ruto almost slapping President Uhuru Kenyatta during the 2017 general election also came up during the meeting.
Mimi nikatoka hapa nikafika State House. Ndio huyo, oh, sasa hii maneno sijui nini, mimi sitaki, mimi nataka kwenda Ichaweri, wewe sijui sasa mimi sitaki, wacha tuwachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia nikamwambia, wewe ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuache, ati tutoke hapa.
At the same time, Raila urged the over 3.1 million voters from the Nyanza region to turn up in large numbers to support his State House bid.
Baba kuheshimiwa lazima aende na jeshi lake. Na hawa ndugu zangu wa kutoka hapa nimewapima nikawaangalia na nikajua ni watu ambaye ni jeshi ngangari ya Raila Amolo Odinga.
Because of the ODM party, we are going to have 3 elected female members of National Assembly, and out of 11 elected seats in Homa Bay County, 5 are going to be occupied by women.
Jeshi forward march!
This comes with less than 5 weeks before the August 9 general polls. Emmanuel Too, KTN News.
Vijana fire!
And still on the campaign trail, Deputy President